Songea TV.
Magari ya zimamoto mawili yote ni mabovu. Kwa hiyo kwa hapa Songea tunayo magari mawili na gari la tatu linahudumia kiwanja cha ndege. Ndege haiwezi kutua kama hakuna gari la zimamoto, kwa sababu lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo hatua ambazo tulizichukua kabla ya kufika hapa ni kuomba gari kutoka jeshi la polisi, gari hili ambalo mmeliona. Kwa hiyo wenzetu wa jeshi la polisi baada ya kupata taarifa wamelipeleka gari kwenda kujaza maji. Kwa hiyo kwa kipindi cha kupata taarifa na kwenda kujaza maji, na hatimaye mimi nimefika hapa nikiongozana na gari la jeshi la polisi, tumekuta moto umekuwa mkubwa, umeteketeza nyumba na vitu vyote. Kwa hiyo tuwaambie kabisa ndugu wananchi kwamba poleni sana kwa tukio hili ambalo limetokea siku ya leo, na tukiri kama serikali kwamba magari yetu mawili ya zimamoto ambayo yapo kwa ajili ya kuhudumia wananchi yamepata hitilafu. Moja lipata ajali, lakini lingine ni bovu kabisa. Lakini jeshi la polisi gari lao ndio ambalo limekuja angalau kufanya msaada na ndio lenye uwezo mkubwa. Limejaza maji mengi na ndio maana mmeona limechukua muda mrefu kufanya kazi hii. Kwa hiyo ndugu wananchi, kwanza mimi nichukue nafasi hii kama mkuu wenu wa wilaya kwa niaba ya serikali nimpe pole sana mzee Mhagama pamoja na familia yake. Nimeambiwa walikuwa wanaishi watu watano hapa. Wametoka salama yeye, mke wake na watoto na wajukuu, lakini hawajatoka na chochote. Kwa hiyo niwape pole kwa kupoteza nyumba pamoja na mali zote walizokuwa nazo. Sasa ndugu zangu wananchi, hapa tumepata janga, na hili ni janga ambalo linatokea kwa dharura. Wengine wanasema inawezekana imesababishwa na shoti ya umeme, wengine wanasema inawezekana gesi, lakini vyovyote inavyo dhaniwa ni kwamba moto umetokea, umeteketeza nyumba. Hatuna mtu wa kumlaumu, hili ni janga. Tunachotakiwa kufanya ni kuangalia ni jinsi gani tunaweza kumhifadhi mwenzetu mzee Mhagama na familia yake wakati anajipanga kuanza maisha upya, kwa sababu huyu sasa anaanza maisha upya.